Serikali ya Iran imekanusha madai ya idara za usalama za Marekani kuwa nchi hiyo ilihusika na jaribio la mauaji dhidi ya rais wa zamani na mgombea urais wa Republican Bwana Donald Trump, ambaye alinusurika katika shambulio la risasi iliyomjeruhi sikio Julai 13 mwaka 2024. Inaelezwa kuhusishwa kwa Iran katika shambulio hilo kunatokana na kinachodaiwa kuwa ni hatua za kisasi dhidi ya Trump wakati akiwa rais, na anadaiwa aliagiza vikosi vya jeshi la Marekani vifanye shambulio la anga katika uwanja wa ndege wa Baghdad na kumuua kiongozi wa jeshi la Iran Qasem Soleimani Januari ya mwaka 2020. Hata hivyo, ubalozi wa kudumu wa Iran katika Umoja wa Mataifa umesema Trump ni mhalifu ambaye lazima achukuliwe hatua za kisheria kwa kuagiza mauaji ya Jenerali Soleimani. Iran imechagua njia ya kisheria kuleta haki. Milio ilisikika ambayo ilihisiwa kuwa ya risasi kwenye mkutano wa hadhara wa Donald Trump huko Pennsylvania wakati rais huyo wa zamani alipokuwa akitoa hotuba. Upesi alivamiwa na maajenti wa huduma ya Secret Service wanaomlinda na kuvutwa kutoka jukwaani hadi kwenye gari linalomsubiri. Picha zilimuonyesha akiwa na hasira na kuinua mkono kwenye sikio lake la kulia kabla ya kuinama, huku mfululizo wa milio ya risasi ikisikika. Katika chapisho lake kwenye mtandao wake wa Truth Social, Trump alisema risasi ilipenya sehemu ya juu ya sikio lake la kulia. Alisema, "Nilijua mara moja kuwa kuna kitu kibaya kwa kuwa nilisikia sauti ya milio ya risasi, na mara moja nikahisi risasi ilipasua kwenye ngozi yangu. Nilivuja damu nyingi sana, kwa hivyo niligundua kile kinachoendelea kutokea." Shambulio hili limewafanya wengi kuamini kwamba inawezekana Trump ni chaguo zuri kweli kweli na kwamba visa ambavyo vimekuwa vikimsibu ni vya kweli na kwamba anafanyiwa makusudi ili asirudi ikulu ya White House. Donald Trump siku ya jana alionekana kwenye kongamano la kitaifa la Republican akiwa na bandeji kwenye sikio lake la kulia siku mbili tu baada ya kunusurika katika jaribio la kuuawa. Wajumbe walishangilia kwa shangwe kubwa huku Trump akionekana kwenye skrini nyuma ya jukwaa na kisha kuibuka kidedea kuitwa mchaguzi wa kugombea kiti hicho kwa Republican. Trump hakuhutubia kongamano hilo huku hotuba yake ya kubadilika iliyopangwa kufanyika Alhamisi. Kuonekana kwake kulikuja saa chache baada ya wajumbe waliokuwa na furaha kumteua rais huyo wa zamani wa Marekani kuongoza tiketi yao kwa mara ya tatu na kumkaribisha seneta wa Ohio JD Vance kama mgombea mwenza wake. Rais huyo wa zamani pia alitangaza chaguo lake la mgombea mwenza wake kwenye jukwaa lake la Truth Social, huku wajumbe huko Milwaukee walipokuwa wakipiga kura kuhusu uteuzi wake siku ya Jumatatu. Mimi ni Gina TZA. Hizi ni ripoti kimataifa.